Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy kwa kitu ambacho kimetokea hivi karibuni. Bwana, kama ulikuwa huna habari ni kwamba kuna hit song mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Ni Wewe. Hii ngoma bwana ni ya kwake Harmonize pamoja na Killy. Ngoma officially ni ngoma ya Killy, moja kati ya memba wa Konde Music Worldwide ambaye tunamfahamu kabisa kwamba Killy historia yake bwana alitoka kule katika lebo ya Ali Kiba ambayo inakwenda kwa jina la Kings Music Record na akadondoka huku Konde Music Worldwide, na Killy bwana ameachia kazi nyingi tu, lakini hii hapa ni kwa mara ya kwanza kabisa amepata nafasi ya kufanya kazi na mtu mzima Harmonize Konde Boy. So katika hii ngoma bwana ni kwamba ni ngoma fulani hivi ambayo watu wengi sana wameshawahi kuisikia takriban mara mbili hivi, ishawahi kufanyiwa kuna ngoma kama hizi zinafanana kwa upande wa beats takriban mara mbili na of course hii ni kama mara ya tatu. So ni ngoma fulani hivi ambayo tunaweza kusema kwamba ni zilipendwa, sorry. Kwa hiyo ameamua Harmonize kuifanya tena kwa mara nyingine, na safari hii bwana ni ngoma ya kutoka kwake Killy kutoka pale Konde Music. So hii ngoma bwana inakwenda kwa jina la Ni Wewe. Ni Wewe ndiyo ngoma mpya kabisa ya Harmonize, ya Killy pamoja na Harmonize, na wimbo huu bwana ni kwamba umekuwa na mahadhi fulani hivi kama ya Zilipendwa. Hebu sikiliza kidogo, hopefully hatutopigwa strike. Yeah, so hicho ni kionjo cha wimbo au kipande kidogo tu kutoka katika wimbo huo wa Killy pamoja na Harmonize. Sasa watu wamekuja kuzungumza sana, wamesema kwamba hawa jamaa kama vile ni watu ambao wanafanya remix ngoma ambazo tunasikia ladha ambazo tumeshawahi kuzisikia sana hapo zamani, wao ni kama vile wanafanya marudio. Lakini msanii kuna page nyingi sana zimesambaza hii habari. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba msanii Official Killy TZ kutoka Konde Music Worldwide ni kwamba ameanza mwezi wa Septemba kwa kazi ambayo ni mpya kabisa inayokwenda kwa jina la Ni Wewe, akiwa amemshirikisha Harmonize TZ. Akiwa chini ya usimamizi wa Konde Gang tangu Septemba 11 mwaka 2020 alipotambulishwa rasmi. Official Killy tayari ameachia nyimbo tatu, nazo ni Roho, Mwisho na hii hapa ya Ni Wewe featuring Harmonize Konde Boy. Kwa upande mwingine ni kwamba tunakumbuka tu kwamba Killy bwana hakuingia Konde Music Worldwide peke yake, aliingia akiwa na mwenzi ambaye anafahamika kwa jina la Chidi, lakini Chidi mpaka leo hajaachia ngoma hata moja, na watu wamekuwa wakiwa na maswali mengi sana, lakini hopefully ni kwamba tutajua nini kinaendelea kutoka kwake Chidi pia. Lakini Killy anazidi kufumua magoma na sasa hivi amepata nafasi ya kufanya kazi na Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa. So ukiachana hiyo ni kwamba hii ngoma bwana, hii song, hii single ni kwamba imepata feedback tofauti tofauti. Kuna watu wamesema kwamba kama vile hii ngoma ilikuwa ni kama Zilipendwa au wamefanya kama remix ya wimbo ambao watu wameshawahi kusikia sana hapo zamani. Lakini pia vile vile ni kwamba kuna watu wengine pia wamezungumzia kivingine hii issue. Kwa mfano kuna page pia zimeandika kama vile kwa Karima Story bwana Kari yeye amezungumzia hii ngoma kwamba humu kuna mashairi fulani hivi ya Harmonize. Harmonize bwana ni mtu ambaye anajua kuweka mashairi vizuri kabisa, na mashairi kweli ni mazuri, lakini ni kama vile ameweka mafumbo mafumbo, ambapo ni moja kati ya uandishi ambao wa kizazi kipya wanasema kwamba waga wanaimba kwa mafumbo na waga wanaimba ngoma ambazo zinaonyesha kabisa kwamba wazi dhahiri shahiri kwamba kuna issue fulani hivi wanasema kwamba wanaimbaga kama matusi, lakini ni kwa mfumo fulani hivi wa mafumbo. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea pia. Kukisikiliza vizuri, kama umeisikiliza hii ngoma ya Ni Wewe kutoka kwake Harmonize na Killy, basi utakuwa unaelewa kabisa kwamba kuna sehemu ya kipande cha mashairi ambayo ameyaimba Harmonize ni kama vile ni mafumbo ambayo ni kama matusi hivi kwa namna moja au nyingine. Sasa watu wamezungumza sana kuhusiana na hilo, lakini Kari naye amekuja hapa, ambaye yeye tunamfahamu kabisa kwamba Kari ni supporter mkubwa sana wa Harmonize. Sasa Karima Story amekuja amemtetea hapa Harmonize na kusema kwamba ila Harmonize anaandika. Hiyo kwanza ni sifa ambayo ameidondosha Karima Story kwa Harmonize, kisha akaendelea kusema kwamba maharamia utasikia mbona anaimba matusi. Kwani bosi wenu Simempenda kwa ajili ya nyimbo hizo za matusi. Yani amemaanisha kwamba maharamia, yani kama vile wafuasi wa Diamond, yani mashabiki wa Diamond watasema kwamba of course Harmonize ameimba kweli, lakini wafuasi wengi wa Diamond Platnumz watasema kama vile Harmonize ameimba matusi. Sasa wakumbuke tu kwamba bosi yule shabiki wa yule mtu ambaye wanayemkubali, yani bosi wao Diamond mwenyewe wamempenda kwa sababu alikuwa akiimba sana nyimbo za aina hiyo. So Kari kama vile amekuja kufunika mabaya au maovu ya hapa na pale ya watu ambao wameanza kukosoa kuhusiana na hii ngoma. Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao kama kawaida. One Nation underscore boy amesema kwamba bwana, wasanii wa Harmonize ndo wanambeba baada ya yeye ndo awabebe. Reva Shaden amesema kwamba bwana, hii nyimbo ni tamu. Kuna mtu hapa anaitwa mtu underscore makini amesema kwamba bwana, nimesikia tu tu tu. Huyu amesikia, of course humu ndani bwana Harmonize kuna sehemu ameimba hivyo tu tu tu. Ni moja kati ya vionjo ambavyo huwaga anaviweka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mashairi au vina vinakaa sawa. Vigo underscore 14 amesema kwamba bwana, hamna nyimbo hapa. Kuna huyu hapa anaitwa Amiri Mobeto amesema kwamba bwana, hii Waukae kaimba vizuri sana na nimeipenda vizuri sana, afanye kazi aache ushindani wa kijinga. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa GM Koba underscore arts amesema kwamba bwana, ndo ujue huyo ni mtoto wa Simba, kwa hiyo amerithi hayo mambo yote, usijisaulishe. Anamaanisha kwamba Harmonize bwana ni mtoto wa Simba, akiwa anamaanisha kwamba bwana Harmonize ni mtoto wa Diamond. Kwa hiyo vitu ambavyo anavifanya Diamond obviously Harmonize naye pia ana hizo element huwa anaweka katika kazi zake za muziki. Kwa hiyo kama Diamond anaimba matusi obviously Harmonize naye pia utakuta kuna vionjo hivyo vya hapa na pale, lakini hajaimba directly kiasi kwamba BASATA imuite, hapana, ni mafumbo, ila ukiyafikiria vizuri unaweza ukafikiria kwamba amemaanisha hivyo. Huyu hapa anaitwa Stevan underscore official amesema bwana, kuandika kuhusiana na issue ya kuandika hilo swala halipingiki. Bwana bro Konde anaandika, yani ni moto. Kuna mtu hapa anaitwa Shamimu 63 amesema kwamba hii nyimbo ni balaa. Kuna mtu hapa anaitwa Oprah Lasaus amesema kwamba bwana balaa na nusu. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Jem Maleke amesema kwamba bwana woyo ngoma ni kali sana. So hayo yalikuwa ni maoni ya baadhi ya watu, japokuwa hii ngoma ya Ni Wewe ya Official Killy pamoja na Harmonize Konde Boy imepata feedback tofauti tofauti, wakiwa watu wengine wameikandia, lakini watu wengi sana wameipenda despite of hizo allegation zote ambazo zimehappen kuhusiana na ngoma hii. Lakini kama wewe pia ukiwa kama mdau, kama umeisikiliza hii ngoma ya Ni Wewe kutoka kwake Killy pamoja na Harmonize, umeionaje na unaizungumziaje ngoma hii? Unaweza ukaweka nawe pia maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakayokuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu kabisa na channel yetu, hakikisha una like, pia vile vile una share, na cha msingi zaidi basi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.